Habari za saizi wapendwa watazamaji wa channel yetu hii ya Jifunze Kihispania na Kitaliano. Leo tunaendelea tena na Kihispania na tunamalizia verb yetu ya mwisho ile ya e, ya ir. Tumeshasoma verb ya ar na er, sasa tunamalizia ir. In present, presente regulares. Okay. Mifumo yetu ni ile ile ya pronombre ya vijina ambayo mtu wa mwanzo ni yo. Verb ya er tunamalizia leo, ir samahani, ir yo anaingia o kama kawaida, kiambishi chake. Tu anaingia s, l na ea wanaingia e, nosotros wanaingia imos, vosotros wanaingia is na ellos, ellas wanaingia n. Ukiangalia verb ya ar na ir, mfano ar wamefanana na ir, kuna o, s, e, imos, emos, eis na n. Kwa hiyo mzizi wao umefanana isipokuwa kunako e, kunako imos na is, huku kuna s, emos na is, eis. Kwa hiyo imeanzia o, s, e, o, s, e, imos, emos, is, s, eis, alafu kuna n na n. Kwa hiyo mzizi wao umefanana kidogo, sawa. Kwa hiyo hii verb ya ar inamalizikia ar. Mfano escribir. Escribir maana yake kuandika. Escribir kuandika. Kwa hiyo verb imemalizikia ir ama ir. Kwa hiyo unaondosha ir unatia o, s, e, imos, is, n. Hii itakuwa hivi ni viambishi vya mtu, mfano nina, una, ana, tare. Kwa ukisema iyo, mtu wa mwanzo o, yo anaingia o, 2 s, l na a ya mtu wa tatu anaingia a. Hapa umoja, wingi, umoja na wingi, nosotros imos, vosotros is, ellos na ellas n. Mfano escribir, unaweza kusema yo escribo, naandika. Tú escribes, él ama ella escribe, nosotros escribimos, vosotros escribís, ellos ama ellas escriben. Kwa hiyo huu ni mzizi wa IR ama ir. Unaondosha ir unatia o, kiambishi cha o cha inamaanisha hichi cha mtu wa mwanzo cha I ama mimi, kiambishi cha s wewe, kiambishi cha e ni yeye, umoja. Alafu wingi viambishi vyao sisi inakuwa imos kama tulivyoona, is n. Kwa hiyo inakuwa escribo, escribes, escribe, escribimos, escribís, escriben. Hapo utasema nimeandika, naandika, unaandika, naandika, tunaandika, munaandika, wanaandika. Kwa hiyo hivi ni viambishi kama tulivyozungumza mwanzo vya wakati uliopo. Ukichukua hiyo escribir, ukichukua verb nyingine unasema partir, tujalie partir. Partir yani tuseme kama kuondoka, partir kuondoka. Ukichambua in present unaondosha a e r, unasema yo parto.
Unaondosha er umetia o, kiambishi cha o inamaanisha cha mtu wa mwanzo. Tu partes, él au ella parte. Nosotros partimos. Vosotros partís. Ellos na ellas parten. Partís, parten. Kwa hiyo parto unaondoka, partes unaondoka. Hii ni present, kama tunavyoongelea ni present tense. Kwa hiyo tushafahamu kiambishi kama tulivyosema, yo anaingia o, tu anaingia s, l, e, e, nosotros imos, vosotros is na ellos en. Hizi unavihifadhi. Kwa viambishi vya present inakuwa hivi hapa vilivyo. Kwa hiyo unaondosha tu verb ikiwa a, a, e, e, r unaondosha unatia hivi hapa. Vya ar unatia kama vilivyo na er unatia ar, ar unatia kama vilivyo. Ukichukua verb nyingine tujalie hii vivir. Vivir maana yake kuishi, vivir kuishi. Kwa hiyo ukisema naishi, unaishi, anaishi, viambishi ndio vile vile, isipokuwa unaondosha ir, unamcheki nani? Yo ni mimi. Vivo, tumesema v inatamkwa kama b, inakuwa sema yo vivo, naishi, yo vivo. Tu vives, él au ella vive. Nosotros vivimos. Vosotros vivís. Ellos au ellas viven. Vivo, vives, vive, vivimos, vivís, viven. Hii ni mzizi wa ir kama tulivyoona mwanzo wa ar na huu wa ir ambayo tunamalizia verb tatu ya ar na ar na ir katika present. Na present ina verb za regular na irregular. Kuna verb za reflexive, lakini kwanza tumezishika verb za regular in present ambazo zina mfumo maalum. Kwa hiyo hapa unapata kuelewa kwamba AR inasomwa vipi na AR inasomwa vipi. Kwa hiyo tukiandika viambishi vyote, viambishi vya AR ambayo verb inamalizikia AR, huyu yo anachukua O, 2 anachukua as, L au ella anachukua a. Hii umoja. Wingi AR anachukua nosotros, anachukua amos, vosotros, ais na ellos au ellas an. Huu ni mzizi wa AR. Vipi unachambuka? Ama viambishi vya AR, yo anachukua O, tu, as, l, e, a. Nosotros, amos, ais, an, vosotros na ellos. Na mzizi wa AR, verb inamalizikia AR, yo anachukua O, tu anachukua S, L au ella anachukua E, umoja. Wingi AR, wingi umoja AR, nosotros unachukua hemos, hemos. Vosotros unachukua eis na ellos au ellas wanachukua n.
Huu mzizi wa AR, umoja OSA, wingi MOS AS N. Na mzizi wa mwisho tuliosoma leo unakuwa ni wa IR, EIR, verb inamalizika EIR. Kwa hiyo mzizi wake yo anachukua O, 2 anachukua S, L au ella anachukua E, umoja. Wingi nosotros, nosotros nachukua imos, vosotros nachukua is, na ellos na ellas wanachukua n. Huyu tumesema imefanana na mzizi wa AR. Kwa hiyo hivi ni viambishi vya present vya verb AR na AR na ER katika regular verb. Asanteni sana. Hapa ni mwisho wa darasa letu hili la verb ya AR, ER ambayo na nyingine AR na AR yote tumemaliza kusoma. Kwa hiyo msisahau pia kusubscribe na kulike na kucomment channel yetu. Asanteni sana.